الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeweza kufika darasa ya 10 ya kitabu cha Bidayatul Hidaya, na mahali tulipofika tumesema qismu mbili. Al-Imam Al-Ghazali amegawanya namna gani ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo mawili: kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani wafaa umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na radhi za Mwenyezi Mungu vile vile zapatikana kwa kukaa mbali na mambo uliokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Opposite ya taa ni maasiya. Ukifanya yale umeamrishwa kutii na ukawa humuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi zote mbili ni sababu za kukupeleka peponi. Na taa atatueleza insha Allah, kuna taa ya mambo ya faradhi ya Mwenyezi Mungu amekuamrisha, na faradhi tulisema yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, mwenye kufanya upata thawabu na mwenye kuacha kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile taa ni kwenye kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kueleza. Na maasiya, bwana mkubwa kama hunu ameangalia ni mambo gani huwa yachangia, kama macho kuangalia machafu, kuangalia mambo yamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masikio kuyatumia kusikiza usengenyi, watu wanasengenywa, wanafanywa urongo nini, ulimi kuutumia kwenye khiana, kwenye kusengenya watu, kwenye namima, moyo kuwa ni mahali ya kuchika machafu, hiqdi, hasad na mambo yote. Wewe hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema siku kama hiyo anaitaka qalbun salim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Qalbi zimejaa chuki na watu, hasad, utakii watu khairi, hiqdi, kibri, riya na nini, utakuwa umefeli siku ya Kiyama. Hizo ndizo sifati insha Allah Sheikh atakuja kueleza kwa urefu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitaki. Kuna mambo mengi kwenye Qur'ani utaona na kwenye hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu hukuambia nipe kitu fulani na mimi nikupe. Fadhkuruni adhkurukum, munitaje na mimi pia nitawataja. Manzo anze wewe. Lingine nini? Ud'uni astajib lakum, anza niombe na mimi nitakupa. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, lete juhudi, fanya, sisi ndio tutakupa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka sisi tufanye juhudi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Mwenyezi Mungu yuko na wale watenda wema, mambo mema, Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Sasa yatakana juhudi kwenye taa, lazima ujipush, ujue kuna mambo haya. Shetani amemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya juu chini, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharuhum shakirin. Nitawajia mbele, ikiwa haikufanyika nitakimbia nyuma, ikiwa haikufanyika niende kwa kushoto, ikiwa haikufanyika kwa kulia. Hutowapata kwamba watashukuru neema zako. Utaziona neema ngapi za Mwenyezi Mungu ambazo zimetuzingira, mara nyingine hata hukumbuki hata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja kwenye watu wema akasema, ukitaka kujua neema kubwa ya Mwenyezi Mungu amekupa kama neema ya macho, wewe sasa hivi tuamua kufunga msikitini macho, tembea mpaka nyumbani bila kufungua hata mara moja. Angalia tu mitihani gani utayapata pale. Nenda tu hivi hivi pap, mara ukuta Mara hii, mara yale na kila kitu. Wewe ni temporary, kuna mwenzako maskini ni permanent. Neema kama hiyo huwezi kuijua. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taa ametuletea ama ibada mpaka siku utaondoka, haina siku mahdud kwamba mimi nitamtii Mwenyezi Mungu mpaka nikifika age fulani basi ndio itakuwa mwisho. Sayyidina Abdul Qadir al-Jilani, Shaitan radhiallahu anhu ardah, Iblisi alimjia kwa sura yuang'ara kama nuru za mtoka, akamwambia, ewe Abdul Qadir, umetuabudu muda mrefu, sasa hizo taklifu zote tumekuondolea, pumzika sasa, umefanya ya kutosha kupeleka peponi. Akamwambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wewe umezungumza urongo. Mwenyezi Mungu alisema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, maabudu Mola wako mpaka mauti. Mwisho wa kusimamisha ibada ni ile roho imesha ondoka, lakini mpaka daraja ya mwisho wewe ni ile mpaka ule ulimi hauwezi kuzungumza, useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, utoke na la ilaha illa Allah, iwe ndiyo man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Manake hapo bado wewe uko kwenye dhikrullah, mwisho wa amali yako. Ukiwa Mwenyezi Mungu amekupenda, umepata taufiki, utakuwa umepata taufiki ya la ilaha illa Allah, wa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishie siku kama hiyo, atupe taufiki ya kalima ya la ilaha illa Allah insha Allah. Lingine, ayuha alahbabu fillah, taa ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ukifanya jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mithqala dharra ambayo macho haioni mpaka microscope, hata ukasema mchanga, kichanga kimoja ni kinene bado. Ukifanya kiasi ya amali nzuri ya kiasi ambacho mpaka macho hakioni, ndio unaambiwa utakutana nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Na tena Mwenyezi Mungu aliendelea alisema, fa amma man thaqulat mawazinuhu, hizi mithqala dharra siku moja zote zitapandishwa juu ya mizani. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, mwenye kwa mizani yake ya amali zake nzuri zimekuwa nzito kuliko amali zake mbaya, fahuwa fi ishatin radiya, huyo atapata maisha yameridhikiwa na Mwenyezi Mungu, ataridhishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, hawiya itakuwa ni mahali pake pa kupumzika motoni, waliyadhu billah. Wa bi'sal mihad, ni mahali pabaya pa mtu kwenda kupumzika, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi. Lingine, Mwenyezi Mungu kwenye taa kutusisitiza tufanye juhudi, tuende mbio, roho yetu iko, una afya nda mbio ni muda mchache, ndugu yangu Muislamu. Hizi sala roho yako leo magharibi, sasa ikitoka kabla al-isha kuisha maisha yako, hutosali tena. Qur'ani hutoisoma tena, tasbihati hizi unazozifanya ndio mwisho, sadaka toa ndio mwisho, amka alfajiri ndio mwisho. Uko kwenye mtihani kule kwenye classroom, usifanye mchezo, si wakati wa kuchezwa. Kuna mtu ameingia kwenye classroom, watu wako kwenye mtihani, akawa yuangalia hapa, yuangalia hapa, yuangalia pale, na ameambiwa 1 hour, mko na 1 hour examination. Wenzake wanaandika kila kitu, ye maskini yuangalia hapa, huchorachora karatasi, hufanya hivi na hivi. Ikifika ile 1 hour akiambiwa basi tosha, kila mmoja makaratasi yachukuliwa, kwambia mimi bado, lakini sijaandika kitu. Shauri yako, kama umefeli umefeli. Sasa mwangalie huyu, wewe ukiuliza ni mjinga kiasi gani, amejua ana 1 hour, anataka kupasi hiyo exam, ameingia kwenye examination akaanza kucheza cheza. Angalia mjinga mkubwa zaidi kumshinda huyu ni yule aloingia kwenye examination room, ameambiwa huna hata dakika 10, enda mbio, Uandike, ufanye haraka haraka, any second utakustopisha. Sasa huyu kama huyu akianza kucheza cheza, yeye na kwanza huyu ndio mpumbavu zaidi, maanake dakika 10 mara na wewe sasa ndio mfano wa maisha yetu. Hatujui ni baada ya nusu saa, baada ya lisali moja, baada ya wiki moja, hatujui. Fanya, fanya, chota chota, zitakazokufaa mbele ni zile amali zako. Walqabru ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulu al-amal almautu yati baghtatan walqabru sanduqu al-amal. Kaburini ndugu yangu ni mahali pa amali. Alyawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Tuko kwenye darul amal. Sayyidina Ali anasema alyawma amalun wala hisab, leo ni kufanya, hakuna mtu atakuhesabu. Lakini kesho ukishaingia kaburini kwako, kesho ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hisabun wala amal, utatamani rabbi irji'uni a'malu salihan fima taraktu, kalla, naomba na mimi niongezewe dakika moja, naomba na mimi nipatie time nitoe sadaka, nitoe zaka, nifanye. Mwenyezi Mungu asema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hakuna atakaweza kukuzidishia umri wako wala kupunguzia. Sasa lingine, ayuha alahbabu fillah, yote unayoyafanya wayatanguliza mbele ya Allah. Usione sala zako waziswali kwamba wamsalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithul Qudsi wiki iliyotangulia tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum, nyote majini wanadamu kutoka Adam mpaka siku ya mwisho, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, mkawa nyote kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma zada dhalika fi mulki shay'a, Mola asema haliongezi hata tone moja kwenye mulki wangu. Na nyote mkawa kama Qarun ama kama Firaun ama kama Abu Jahl, nyote kutoka Adam mpaka wa mwisho. Ma naqasa min mulki shay'a, haipungui chochote. Sasa tuambiwa hizi amal ibada tunazozifanya twajifanyia wenyewe upate raha hapa duniani. Alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, promise nini? Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya amali nzuri hapa duniani, hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu alisema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum na biahsani ma kanu ya'malun. Zaidi siku ya kiyama tutampa zaidi, jalla jalalu. Lakini alisema pia waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, mwenye kuikataa Qur'ani, mafundisho ya Qur'ani, mafundisho ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa wafuata shetani, fa inna lahu ma'ishatan danka, tumempromise tutampa maisha magumu hapa duniani, ataenda mbio, ateseke. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na huko mbele pia kuna mengine zaidi yanamngojea. Mtu uona maskini shida zimekuwa nyingi kidogo, nikijitupa kwenye biriji yameisha. Ndugu yangu, yameisha wapi? Adhabu zimeanza hapo, multiplied thousands times. Usione kwamba mimi nikijirusha, mimi shida zimekuwa nyingi, maisha yamenilemea, wacha nimeze sumu. Ile kitu chochote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu chochote utakitumia kujiua nacho, utapewa ujiue, ujiue mpaka huko. Ni kisu utajidunga ufe, ujidunge ufe, ujidunge ufe, upumzishwi. Lazima kupumzika kule ni moja tu, ni kufanya amal hapa, huko mbele utapumzika. Ni kama mahali umekwenda Saudia ama umekwenda Qatar, umefanya kazi nzuri, ukafanya ukasumbuka, ukasumbuka siku kidogo, mwaka moja miwili, ndio utaona watu wamekuja, anajenga, ananunua gari, anafanya maisha yanakuwa Mazuri. Lakini akienda kule akicheza, amepata pesa miraa, amepata pesa wanawake, amefanya nini, amekuja mikono mitupu kule, ameteseka na hapa atakuja kuteseka. Hivyo hivyo duniani, ukienda mbio hapa, akhera kuna mazuri, lakini ukicheza hapa, huko mbele pia hakuna mazuri. Wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hamtolipwa isipokuwa yale mlikuwa mkifanya hapa duniani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukumbusha zema, mambo mema yoyote utakayokufanya ni yako wewe. Wama tuqaddimu li anfusikum, takayo tanguliza, kujitanguliza wewe mwenyewe zile amali mzuri, min khairin tajiduhu inda Allah, utakutana nazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka ulioitoa utakutana nayo, mambo mema uliyofanya utakutana nayo. Si mbali ndugu yangu, tunaona mbali sana. Mara moja tukishafunga macho, ukiingia kaburini waenda kukutana na mazuri yako, na ukiingia kaburini yale machafu mabaya, mambo ambayo hayakumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho usiku tu utakuwa waweza kwenda kukutana nayo, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Zaidi si kwamba kwa Mwenyezi Mungu utatoa shilingi 10 atakuregeshea 10, la, Mwenyezi Mungu ataimultiply, atakupa zaidi. Ndio moja kwenye watu wema amesema, mwenye kutoa na mwenye kuomba kupewa, basi yule mwenye kupewa ndiye mzuri zaidi, ya kufanyia ihsani zaidi. Sisi huona ni opposite, yule ndio akutendea mema zaidi, yule yuachukua yale mali yako yokupelekea akhira. Wewe wampa chakula cha duniani, anakuwa sababu ya wewe upate chakula cha peponi. Wampa wamridhisha wewe, yeye inakuwa ni sababu upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema huyu mwenye kutoa na mwenye kupokea, mwenye kupokea ndio anakufanyia fadhila zaidi. Wewe wampa takataka za dunia, yeye yakupa, inakuwa ni sababu ya kupata radhi, uwe karibu na Mwenyezi Mungu, upate pepo. Lakini wengi huwa tunadharau zile khairat. Ama hadithi ya kutuambia ama kutukumbusha mwenye kutenda mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa malipo mema mpaka mpende. Kwenye taa tuko namna gani tutamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tutajisahilishia? Mwenyezi Mungu atatusahilishia vipi tuweze kumtii? Tulisema kuna shetani huenda mbio mchana na usiku, wallahi mpaka ukilala yeye halali. Ataka wewe ile alfajiri usiamke, pumzika, umechoka, halali mpaka ikiingia hakukubali ongeza dakika 5, bado dakika 2, ngojea madhini ya pili, ngojea waanze kuswali, tusikie Allahu Akbar, kimbia, fanya yote, atakupeleka mbio. Shetani mwanzo hujaribu kukukataza lile jambo kufanya. Umekataa, umekwenda mfano usiswali kabisa, yeye radhi yake. Umekataa, atakwambia taswifu, basi ngojea ngojea ngoja kidogo, bado kidogo, utaswali, utafanya. Umekataa taswifu hiyo pia ikufanya taajil, ufanye mbio kwenye ile amal. Uko kwenye sala pap, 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 pap. Zile sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Hasan anasema za kunjwa kunjwa upigwe za uso kabisa. Mwenyezi Mungu hana haja nazo, dayyaka Allahu kama dayyatani. Ile sala inakuwa pisa, na ikiwa umeiswali una khushu', ucha Mungu ndani, huku wafikiria mimi ukisema Allahu Akbar, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa kushinda kila kitu, na kila ambacho tunakiripit sana ni Allahu Akbar. Ukienda Allahu Akbar, ukisimama Allahu Akbar, ukirudi Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa kushinda zote. Huyo unamfikiria, kazi unayofikiria, kila kitu. Hizi dakika 5 Akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa zaidi. Lakini sasa mwanzo anakuanzia na annahi, kukuzuia. Hakuweza ataswif, kuchelewesha chelewesha ile amali, ngojea kidogo, wewe utakwenda tu haji, wewe bado mdogo, una shughuli zako, bado wewe wadaiwa deni kidogo, hii nini zaka utatoa tu, maliza kitu fulani, maliza hichi, taswif, ngojea, saufa a'malu, saufa a'malu, saufa nitafanya. Ukishindwa hapo, taajil, ulifanye jambo mara moja uondoke tu, lisije lisitakabaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akishindwa hapo, umelifanya, akutie kwenye njia ya riaa. Sasa nani kama wewe? Wewe enda mbio mashallah, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe enda hapo mpaka al-ujub, kujiona mashallah, mimi wengine si kama mimi bana, mimi huamka matahajjudi, mimi hufanya haya, mimi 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 mimi, mpaka kuangusha. Penda hayo na mengine inshallah tutakuja kuyaeleza mbele. Hizo ndio milango ambao shetani humwingilia mtu. Tuko na shetani yaenda mbio kutaka kutuharibu. Tuko na nafsi yetu ambayo yaenda mbio kutaka kutuharibu. Wama ubariu nafsi inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi yako yaenda mbio kutaka kukuharibu. Ndio utaambiwa Ramadhani, mbona utasema mbona umesikia mashetani wote ufungwa, lakini pale pale mimi mbona huwa na shida kuamka ile alfajiri na mashetani wamefungwa. Alhamdulillah, ukitaka kujua kweli mashetani wamefungwa, njoo wewe msikitini utaona zile zilikuwa laini tatu utaziona sita. Wale watu ambao walikuwa hawasomi Qur'ani utaona wanasoma Qur'ani. Watu ambao walikuwa hawatoi sadaka wanafanya. Watu tahajjud hawaamki wanafanya. Watu utaona kweli kuna alama kwamba mashetani wamefungwa. Lakini sasa kuna ile nafsi yako yenyewe ambayo mkubwa wake ni shetani, imeipa training kabisa, mimi nafungwa, ni wewe uko hapa, hakikisha kazi fulani, kama wewe na bosi wako, bosi, mimi naondoka hapa kazini, lakini hakikisha kazi fulani, kazi fulani, kazi fulani ifanyike mpaka mimi nikirudi. Atahakikisha ameipa training, kama hujui niulize, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi atakifanyike. Naondoka, nitakuwa safari kiasi ya mwezi mmoja, nikirudi ataka kazi hizi zote zimefanyika. Sawa boss, zote zifanyika. Nafsi hivyo hivyo kutreniwa na shetani, na yenyewe huwa ni sababu ya kuna dunia. Ndugu zangu, dunia hizi mambo ya dunia, mambio nini, kila kitu ambayo shetani yatumia kututaka kutuharibu, kuitafuta dunia, mbio za dunia, halali haramu, nini, bora nipate starehe za dunia, kila kitu pap. Kuna ile hawa nafsi, nafsi yako, matamanio ya nafsi. Faraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, hawa yako, lala utalala, usiswali huswali, zini utazini, fanya utafuata tu zile raha za nafsi yako ama hawa yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Mpaka ukitoa, ukifanya amal, ukitoa, ukifanya ni taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa huwa alim, yajua na atakupa mengi zaidi Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwenye alama ya imani ni kwenye kutoa. Wasadaqatu burhan. Bwana Mtume Allah sallallahu alayhi wasallam, as-salatu nurun, sala ni nuru kwa yule mwenye kusali ni nur. Mchukue mtu ambaye anatumia mama drugs na manini na manini, na mtu alomaliza kusali tahajjud, amesali salatu alfajr, amesali ishraqi, amesoma Qurani yake, waweke tu nje, waangalie tu sura zao, wallahi hawi sawa. As-salatu nurun was-sadaqatu burhanun. Sadaqa ni alama kwamba umeamini, nikitoa na mimi nitapata huko mbele. Wasabru diyaun, subra pia ni mwangaza. Ala bisabri tablughu ma turidu, wasubra utafika utakapo. Wabittaqwa yalinu laka alhadidu, kwa taqwa Mwenyezi Mungu mpaka chuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulainisha mambo magumu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Yote haya hupatikana kwa taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu kuhusu taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha ta'ala qal, Mwenyezi Mungu amesema kwenye hadithi al-Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, mwenye kunidaria ama mwenye kuteta ama mwenye kumwingilia, mwenye kumuudhi walii wangu, basi huyo amesimama vita na mimi, niko tayari nipigane na yeye. Mahali pawili utaona Mwenyezi Mungu amedeclare war na mtu mwenye kula riba. Moja kwenye madhambi yake asema ni kama umesimama waonyesha nguvu zako, utaka kupigana na Mwenyezi Mungu. Ya pili ni hawa mawalii wa Mwenyezi Mungu, vipenzi, friends of Allah, vipenzi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao umri wao wanaotumia kumtii Allah, umri wao wanaotumia kufanya kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malipo ni akhira, miaka 30, 40, 50, 60, wewe uinuke ilmu zako mbili uende umtukane, uende umkosee adabu, uende umfanyie, ujue wewe umezidara vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Ana mambo yako ya kuharibikia, ya kufanyikia, ya nini, kila kitu. Umecheza na walia Mwenyezi Mungu, umecheza na moto. Ule ni kipenzi cha Allah ambaye inna Allah ala kulli shay'in qadir, yuwaweza kila kitu. Wewe kipenzi chake, wewe president tu, mtoto wake ambao anampenda sana, akasikia umemtandika kofi hivi, atakufanya vipi? Atakufunga, atakufanya, akutende kila kitu. Kaifa Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi chake mtu akwambia, mashehe zetu wengine tumekutana nao, akwambia miaka 60 sijakosa salatul jamaa, sikukosa salatul jamaa, sijaadhiniwa nje. Mimi mmoja kwenye mashehe zetu alisema mimi na miaka 75, kutoka miaka 15 nimeanza kufanya kazi ya imamu, kuswalisha msikitini na kusomesha, mpaka leo nimeondoka duniani, mimi sikumbuki, naweza kuhesabu kwa mkono mmoja tu mara ngapi nimekosa sala ya jamaa. Subhanallah, watu inna lillahi ibada. Wako watu wameijua kima na thamani ya time ya dunia, hawakuchezea time yao, wamempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Ukiona watu wa Mwenyezi Mungu, watu wanaofanya kazi Allah, vipenzi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usijaribu kucheza nao, hayyan wa mayitan, wawe hai wawe wamekufa, usiwakosea adabu wale, radhiyallahu anhum. Mwenyezi Mungu yuko radhi na wao, usicheze na wao. Wengine huenda mpaka hadi wacha mawalii mpaka masahaba, wengine watukana, wengine Sayyidina Abubakari hivi, Sayyidina Umar hivi, yule hivi, mke wake Mtume ni hivi, Aisha ni hivi, Sayyidina Aisha, wengine na wengine na wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye mwenyewe, kila mmoja anajua namna gani atadili na yeye. Na watu wamependwa na Allah, ni vipenzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuudhi umemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam umemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimuudhi Allah ni mahali pamoja tu kwenda ni jahannam, wal iyadhu billah. Sasa alisema wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu ilayhi, hakuna jambo ambalo mja wangu atajikurubisha zaidi na mimi awe nampenda kama mambo ambao nimemfaridhishia. Allah amekufaridhishia sala, Allah subhanahu wa ta'ala amekufaridhishia saumu, zaka, amana, haya mambo mengine yote lazima uhakikishe umeyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faradhi hizi sala, zaka, haji, hizi kufanya, hakuna kitu kinakukurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho akipenda zaidi kama yale yamekufaradhishia. Manake amekwambia ukiwa hufanyi nitakuadhibu. As-sunna Yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada al-maghrib usali rakaa mbili. Ikiwa umeziwacha hutoadhibiwa, lakini ukiwa umefanya, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mja wangu hatoacha kujikurubisha nami akawa yuajipendekeza. Mimi nimekuamrisha magharibi, wewe wafuatiliza magharibi baada al-maghrib. Mimi nimekuamrisha kuja msikitini kusali, wewe wafanya tahiyatul masjid. Wewe nimekuamrisha kutawadha kuingia kusali, wewe wajikurubisha na rakaa mbili za udhu, wajipendekeza kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema hatta uhibba, mpaka huyo mja nitampenda. Mwenye kufanya nawafil nyingi anapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo nawafil ni mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Min dhikrillah, ni sunna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utoadhibiwa kwamba wewe kushika tasbihi kusema la ilaha illa Allah, astaghfirullah, subhanallah, hutoadhibiwa, lakini ukifanya utapata thawabu. Istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Al-amru bil ma'ruf, mimi kama sikukaa hapa sitoadhibiwa kwamba lazima wewe ni, lakini ni namna wewe kujipendekeza kwa Allah, kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikramu dhaif ni kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu amekuja kwako nyumbani na nini, kuhakikisha kumwangalia na kila kitu, mwanzo ujue yuaja na riziki zake nyumbani, alafu yuwatoka na madhambi ya watu wa nyumbani. Ikramu dhaif ni sifa mzuri kwenye husnul khuluq ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda. Al-ihsanu ila al-jar, kuwatendea wema jirani zako ni muhimu, ni kwenye sunna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza, sema Jibrili, ma zalu Jibrili yusini biljar, jirani jirani, nakuhusia jirani, nakuhusia, asema mpaka nimefikiria kule jirani atakuwa kwenye wiratha wangu. Vile umuhimu kutomudhi jirani yako. Salatu sunan, kuna sala ngapi za sunna? Nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema viungo zetu wanadamu wanazo 360. Sema kila kimoja wafaa wewe ile neema ukitole sadaka, kila kimoja. Mkono waenda hivi, wafaa utole sadaka. Mkono wanyoroka waenda hivi, 360. Asema wa kullu tasbihun sadaqa, kwenye kutoa tasbih kusema subhanallah ni sadaqa, alhamdulillah ni sadaqa. Yote yenye kushinda hayo yote ni mwenye kusali salatu duha, rakaa mbili, ziwe nne, ziwe sita, ziwe nane. Alisema zalipia 360 parts of your body, mwili wako joint 360, utakuwa kila siku kama umetolea sadaka kidogo tu. Wallahi, ikiwa mkono hauendi hivi, utakwenda kwa daktari, ha? Aende mara udungwe masindano, mara ufanywe, mara hivi, mara vile. Sasa lakini ukiwa waenda kila kitu yafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siyamu nawafil sunna, tumesema Mwenyezi Mungu amesema mja wangu hatojikurubisha na mimi na mambo ya sunna mpaka nitampenda. Wallahi ndugu yangu, wewe kumpenda Mwenyezi Mungu ni lazima. Kuna mema mangapi anakufanyia, lakini yeye kuja kukupenda ni special. Yeye hakuhitaji wewe, ana kila kitu. Aliumba pepo, aambiwa mwenye kuingia peponi mtu wa mwisho atapatiwa dunia mara 10. Mtu ana uwezo kama huyo aje kukupenda wewe kwa jina lako, ni very special. Utapata vipi? Tumetumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea hizi nawafil, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye nawafil. Alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithu al-Qudsi kama hii, mara moja nikimpenda mimi nitampenda. What is so special kupendwa na Mwenyezi Mungu? Sasa yaeleza Bwana Allah sema hata uhibba, mara moja nikishampenda, Huyo mja wangu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, lile sikio nitakuwa mimi nimechukulia control, halitosikia chochote ambacho hakiniridhishi. Nitampa taufiki aende mahali pema, aende kwenye darasa, kwenye mambo ya kheri, kwenye lile sikio control yake imekontroliwa na Allah. Mpaka shetani akitaka kuingilia kwenye mambo akufanye kwenye kusengenya kufanya, utaondoka. Atakupa taufiki, akwambia mara moja ukishafika level ambayo mimi nimekupenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, masikio yako hayatosikia isipokuwa mambo yatakayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Neema kiasi gani? Manake lili sikio ni kwa sababu ya kwenda kwenye jahannam, ukawa umekaa kuwa mtu yasengenywa, umeketi pale wachota wachota. Yuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Siku kama hiyo utapatiwa jitu limekufa, ambiwa haya kula huyu, ulikuwa wala nyama yake hapa duniani. Hatuwezi. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, macho yako control yake, ile remote control yake Mwenyezi Mungu akwambia ni mimi nitaishika. Utoangalia mambo mpaka yawe yaniridhisha mimi. Mambo machafu wewe, subhanallah, hata kuhifadhi nayo kwanza. Kule ujue kuna machafu, hakupi taufiki uende mahali kama pale. Atahifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho yako yako chini, utakuwa huangalii mambo, huangalii kuingilia mambo ya watu, kuangalia nyumba za watu, kuangalia aibu za watu. Macho yako yataona aibu zako kabla kuangalia aibu za watu. Utakuwa mwenyewe wajihifadhi. Si tu hayo, wayadahu allati yabtishu biha, mkono wako ambao washika kitu wachukulia wafanya, utochukua utautumia isipokuwa kwa njia ya mridhisha Allah. Wafanyia kazi, utafanyia kazi kwa njia ya halali. Wachukua vitu kwa njia ya halali. Manake alisema mimi huyo mtu nampenda, macho yake nimeyapenda mimi, masikio yake, mikono yake hayotofanya jambo isipokuwa lile linaridhisha mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rijlahu allati yamshi biha, haya miguu yako hayatoweza kwenda mahali Mwenyezi Mungu aridhiki. Atakupa taufiki uende msikitini, uende kwenye mambo ya kheri, kwenye nini yote, kwenye mambo ya kheri uwe wapatikana, kwenye mambo ya shari huonekani. Atakupa taufiki Allah, atakuhifadhi. Kwa nini? Yakupenda wewe, ni kipenzi cha Allah. Nani anao daraja kubwa kama Habibur Rahman Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yapendwa na Allah. Na wewe ukitaka kupendwa na Allah ufanye zile sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nazo, ujipendekeze kwa Allah apate kukupenda. Macho yako akija kukuuliza, utaambia Allah, hujua wewe hifadhi ya Allah. Masikio ni wewe ukiyahifadhi ya Allah, miguu yako yote. Na hayatoshi, akwambia ikiwa mimi nimekupenda, hizi viungo zako nimekuhifadhi, kuna kitu kingine special huwa ninakupa nikikupenda. Wa in saalani la u'tiyanna, ukiniomba na kupromise nitakupa, sikusikitishi. Ukishainua mikono, inna lillahi ibadan mata aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja wake wakishainua tu mikono tayari yuwapa. Sayyidina Sa'd ni Abi Waqqas radhiyallahu anhu ardah, ambaye alikuwa ni mjomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, niombe na mimi niwe mustajabu da'wa, nataka mimi nikiomba dua, dua yangu ijibiwe hapo hapo, siregeshwi kabisa. Akamwambia sahali, atib mat'amaka takun mustajabu da'wa, hakikisha chakula chako unachokula kiwe ni halali, dua yako itajibiwa haraka. Kikiingia tu cha haramu, cha ghishi, cha uchafu, cha kuiba, cha khiana, cha riba, ni sababu za kublock zile dua zisiende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas alikuwa ni mustajabu da'wa. Manake akiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya kitu fulani utapata, basi alikuwa tayari. Akahakikisha chakula chake ni halali. Yeye mwenyewe min asharati al-mubashirina bil janna, ni kwenye wale walipata certificate kwamba waenda peponi kabla hajakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukusanye Na sisi na wao inshallah na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas, kuna alipokuwa mtu mzima, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, watu walikuwa wamejua huyo ana dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana siri kwamba dua yake ni mustajabu. Watu walikuwa wakija kwa wingi kwake nyumbani, tuombee na sisi dua na shida fulani, akiinua mikono ushapata. Alipokuwa mtu mzima, angalia watu wa Mwenyezi Mungu vile walikuwa wakimpenda Mwenyezi Mungu, waliitambua hii dunia, wakaitambua pia akhira na uzito wa akhira. Mwenyezi Mungu alimpa mtihani akapoteza macho yake, akawa haoni. Sasa watu wanakuja nyumbani kwake, wana shida, yuwaombea, wanapata. Mmoja kwenye vijana alimwambia, ewe Saadi bwana, wewe ni mustajabu da'wa, shida imekupata, macho huoni, omba Mwenyezi Mungu sasa hivi uregeshewe. Akasema, mimi ninaiona hii ni kama hadia, ni gift Mwenyezi Mungu amenipa, ni sababu ya kunitia mimi peponi. Afadhali nisubiri nipate radhi za Mwenyezi Mungu kuliko niombe niondolewe. Kweli Mwenyezi Mungu alishindwa kuniwachia macho yangu mimi? La, ameona ni kheri yangu, imekuwa takuwa ni sababu ya mimi kwenda peponi. Na yeye tayari alikuwa na certificate ya peponi, certificate ya watu 10 waliotajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao waenda peponi, yeye alitajwa. Lakini akwambia hapa mimi kuwa na mtihani ya macho hayaoni, madamu imeshikana na radhi za Mwenyezi Mungu, wacha ibakie pale pale. Mimi siombi mimi kwamba niondolewe. Allahu akbar! Alikuwa na imani kiasi gani? Leo wewe shida kidogo tu, mahali hakuna tu kidogo, ya Allah, mimi usiku mzima mimi sikulala, akhi, ya Allah, na mimi ya Allah, hivi shida kidogo tu utaanza kunini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mwenye kuwa yuwanitii kujipendekeza kwa njia ya nawafil ya sunna, ufunge Alhamisi na Jumatatu, ufunge ayyamul bid, usali salatu duha kwa siku zile rakaa 12 ambazo tumezitaja. Mwenye kusali sunna kama hizi ama 10, fanya hayo yote, inakuwa sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu na sababu ukiwa na shida kutatuliwa na Mwenyezi Mungu haraka. Wa in sa'alani la u'tiyanna, akiniomba mja wangu ambayo yeye mwenyewe yajipendekeza, mimi nimempenda, basi wa in sa'alani la u'tiyanna, akiniomba promise na mimi nitampa hapo hapo. Si hilo peke yake, tulisema atamlinda macho yake, mashikio, mikono, miguu. Akiniomba nitampa. Akwambia wala inistaadhani la uidhanna, akiniomba mimi nimlinde na shari na hasad na machafu na shetani na chochote, nitamlinda. Promise, nitamlinda na hasad, nitamlinda na shetani, nitamlinda na machafu, nitamlinda na mambo yote. Kwa nini? Huyo ni kipenzi changu. Hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayuha al-ahbab, ni lengo moja kwenye lengo kwa wewe uko hapa duniani. Alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada ndiyo taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wa taa watakunu hadhihi ta'atu, na taa wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa ajili wampenda Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya hivyo wamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima wamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naogopa, namwogopa Allah, sifanyi hichi. Kwa nini ufanye? Mimi namwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima ni kwamba unapupa upate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nasali nataka nipate pepo, mimi natoa sadaka nataka nipate pepo. Na ima wafanya lile jambo ni kwamba wewe wanajata min adhabillah, walifanya ogopa, wataka Mwenyezi Mungu akuokoe na moto wake. Mimi nimeamrishwa kusali, nikiwa siswali nitapelekwa motoni. Kuna mmoja anayeangalia hivyo, kuna mwingine akisema mimi nikiswali nitapata radhi za Mwenyezi Mungu, nitapata pepo. Mimi nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niko tayari nafsi yangu yapenda kulala, niwache ule usingizi, Niamke tahajjud, qiyamul layl, nipate radhi za kipenzi changu Allah. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ukiwa wampenda mtu wewe huwa wamtii. Kuna kile kisa cha Leila na Kaisa. Yule alikuwa akimpenda Leila, mara akampoteza, hamuoni, amtafuta huku na huku kama mwandazimu, akamwona mbwa ambao ametoka kwao. Ah, huyu mbwa nikimfuata mimi atanipeleka mpaka nyumbani kwao. Akawa yuamfuata yuamfuata, mara watu wanasali nje hivi, iwe ni Idi iwe nini, watu wengi wanasali, yeye yuko tu chini hivi, afikiria mimi nimepata chansi, nitakwenda kwa mpenzi wangu. Yuaenda akapita mbele ya sala, mbele ya watu, huyo akamfuata mbwa mpaka kwenda mahali atakapo, amepata nini, akawa yuarudi. Wakati wa kurudi apita hapo, watu wakaanza kumpigia makelele, abe nini wewe, mbona wewe ulikuwa pita mbele ya sala? Kaambia shida ni nyinyi, si mimi. Akaambia mimi nilikuwa nampenda mwanamke, mimi hata kama nyinyi mko sikuwaona nyinyi kweli, kama mwapenda Mwenyezi Mungu, mimi hata kama ninapita hamngeniona, lakini macho yenu mwangalia huku na huko, nyinyi wasali. Akaambia nyinyi mlikuwa mwangalia angalia tu mambo, ule mpenzi wenu mlikuwa kwenye mahaba deep huko nini, ungejua. Waambiwa sahaba mwingine aambiwa, wewe ataka kukatwa mguu ama ataka kufanywa pressure fulani, akaambia ningoje wakati wa sala, mimi nikiingia kwenye sala huwa nimepoteza fahamu, munifanye mtakavyo, mimi hata siko. Sasa ni kwenye sababu mara nyingine wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili wampenda, wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili waogopa adhabu yake, wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili wataka rahma zake na radhi zake na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La muhimu ni kufanya kwa ajili wampenda Allah, kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpenda atakupenda, akikupenda pepo atakupa tu, na yeye akiwa amekupenda hakutupi motoni. Mmoja kwenye masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekonda, ana dhiki na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuna nini? Akamwambia, ya Rasulullah, kila nikitamani kuja kukuona huwa nakimbia mara moja naja. Moyo wangu ukiingia tu na hamu namtaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakimbia naja. Wallahi masahaba kama hawa wamebahatika, wamebahatika. Walikuwa wakitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam live kumuona, walikuwa wakimuona tu mara moja. Inshallah na Mwenyezi Mungu na sisi atupe taufiki, waambie watu wamependwa na Allah, wapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huja mwenyewe akawatembelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine humuona hivi live, wengine kwenye usingizi. Man raani fil manami, kwenye hadithi moja alisema man raani fil manami faqad raani haqqan. Kwenye hadithi nyingine alisema man raani faqad raani haqqan. Mimi 1993, 94, 93, 92, 93, alhamdulillah nibahatika, tulikuwa Mambrui, tumeketi kwenye hafla, Sharif Haddadi alikuwa mbele yetu, Alimamu Rahil shekhe letu Ustadh Muhammad bin Sharif Said Albid alikuwa hapo ubavuni kwake, mimi na wanafunzi wenzangu tulikuwa tumekaa mbele yao hivi, alhamdulillah, tumekaa adhkari na mambo na nini, khutba na mengine yote, kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akimaliza akamwambia ustadhi kwa mashikioni, akamwambia bashir alhadirina bihuduri nabii sallallahu alaihi wasallam, waeleze kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehudhuria na sisi. Inakuwa tabu kwa watu wengine kuelewa mambo kama haya. Wale watu wamefika daraja, ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, ni auliyaullah. Wewe inakuwa tabu akikwambia mambo kama hayo kwamba Mwenyezi Mungu atashindwa kumleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama yule jamaa alisema, huyu shekhe mmoja kwenye mashekhe wa Lamu alisema leo nitampata mimi. Akamuuliza, kweli nyinyi wakati wa maulidi husema kwamba Mtume huhudhuria na nyinyi siku za mfungo sita hufanywa karibu mahali 3000. Sasa hudhuria wapi? Mambrui ama Amerika ama hudhuria India ama hudhuria wapi?
Asema leo nimempata, hakuna pa kukimbilia. Akamwambia maskini mtume hawezi, ni shetani ndiye aweza, kila mahali afike. Amerika yuko, India yuko, hapa yuko, kwenye ndege yuko, kwenye bahari yuko, haribia watu. Ama wengine ni Israeli, mara Amerika mchukua mtu, Kanada yamchukua, Australia yamchukua, hapa yamchukua, Kenya, Coast General wapi, hospitali huyu, hospitali ile, zote Israeli waweza, shetani pia waweza, lakini Mwenyezi Mungu kipenzi chake hawezi kumpa zile pawa. Inaonyesha ni tabu kwako, sio kwamba Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tu mahala 5,000 hawezi. Mbona shetani mahali bilioni 8 watu wako yaweza? Sema kwako ikiwa ni tabu shetani kwamba yaweza. Allah anasema sikudhania kwamba nitapata ansa kama hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliobahatika na wapata kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kula halali, kufanya zile faradhi zako, sunna nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukirimu sote insha Allah, kabla tujaondoka duniani tuwe tumemwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba kama huno akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi kila nikitamani kukuona hukimbia kukuona, lakini la kunisikitisha sana mpaka mimi mwili nguvu nakosa kila kitu ni kwamba wewe ukifa daraja yangu itakuwa ni kubwa sana peponi na mimi sitoweza kukufikia ya Rasulullah. Hilo laniua, lanimaliza. Watu walikuwa wakimalizika na mapenzi kiasi gani walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tungojee Allah subhanahu wa ta'ala atasema nini kwenye taa tuko. Allah akaileta aya ambayo yatupa sisi hope, na masahaba wamefurahi, na wewe pia ufurahi ndugu yangu kwamba utakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa na kina Saidina Abu Bakr as-Siddiq, Saidina Hamza, Saidina Umar. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye taa, waman yutii llaha warasula, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akafuata maamrisho yake akakaa mbali na makatazo yake, warasula, na sunna na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faulaika, watu kama hao, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa na wao. Nani hao an'ama Allahu alaihim? Tuomba kwenye sala, sio ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Nani hawa walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Minan nabiyina, mitume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Adam, Sayyidina Nuh, Sayyidina Musa, watafika insha Allah. Fanya tu njia ya kupita ni hii, masahaba alifanya amepata, na sisi insha Allah, na sisi tutapata. Maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, kina sayyidu shuhada, kina Sayyidina Hamza na wengine, kina Sayyidina Ali, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ajabu, amekufa shahidi, na alikuwa kwenye dua yake akisema mimi, na yeye alikuwa president wakati wake. Madina ina nguvu, si wakati wa mwanzo mwanzo, Madina ina nguvu, Uislamu waenea kila mahali, imefika mpaka wapi na wapi, dola kubwa ya Uislamu. Akasema mimi naomba dua nife shahidi na nife Madina. Masahaba akababaika, kwani kutakuja vita mpaka zipiganwe Madina na wewe utauawa uwe shahidi? Mimi naomba dua, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka kufa shahidi, nataka kufa Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijibu ile dua yake. Saidina Umar yuko kwenye sala, yuasalisha, hiyo ni salatul fajr, yuadungwa visu, amedungwa amedungwa amedungwa. Ndio baada ya masiku kadhaa Saidina Umar akapata kuwa ni shahidi, ni kwamba amezikwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam na amekufa Madina. Dini ya Uislamu ni dini ya rahma, dini ya mahaba, dini ya musamaha. Usiangalie mtu amefanya mambo gani. Saidina Umar kusilimu kwake amebeba upanga kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitoka ametumwa na kufanya kuja kumaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini dini ya rahma, dini ya mahaba, dini ya Mwenyezi Mungu kusamehe. Saidina Umar amekuwa ni Umar, wama adraka ma Umar, ambao amesema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa ajili ya la ilaha illa Allah.
Waman arada al-izza bighairi al-islami adallahu Allah, mwenye kutafuta utukufu kutopitia njia ya Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu, adallahu Allah. Alhamdulillah ya ahbabu fillah, taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa umri mchache tulioko duniani, wallahi tutafaulu saadatu darain, tutafaulu hapa duniani na akhira. Kufanya nini? Zile faradhi uzihakikishe kwenye nyakati zake, zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam usidharau ukasema ni sunna tu, ni sunna tu. La, ulimi umepewa uende mbio kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho umepewa uhakikishe wayatumia kwa njia ya kumridhisha Allah. Miguu umepewa, hapa napokwenda ujiulize, Mola ataridhika? Kama haridhiki usiende. Mikono yako wafanya mambo, wadara vitu, Allah ataridhika? Mtume sallallahu alaihi wasallam ataridhika? Ndio waambiwa kwenye kuchukua mikono mambo ya haramu, kuiba, kufanya, Mtume atakuja vipi kwenye usingizi umpe salamu na mkono ulioiba, mkono uliofanya machafu, ulimi unakuwa unatumia khiana, wenye urongo, wenye kufanya, utampa vipi salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Macho kama hayo anaangalia haramu, angalia haya na yale, yataweza vipi kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye kwenye watu ambao watamtii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yetu atengeze na shida zetu za dunia na akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie. Wale wagonjwa inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala ape afya, wako manyumbani, wenye shida wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajilan ghaira ajilin awatatulie inshallah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua haja zetu zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala tusahilishie kila kilioko kwenye nia yetu ambayo ni kheri yetu ya dunia na akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie, atufanye kwenye wenye kumtii, atupe fi dunya hasana, atupe fi akhirati hasana, atupe husnul khatima, atupe suhbatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, atuwezeshe na sisi kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani, na tukiondoka tuwe kwenye wale walomtii, tuwe min alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد